Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo tunayo taarifa kutokea mkoani Mbeya. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia Xiao Yong mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa Meta jijini Mbeya, raia wa China, kwa kosa la kuwacharaza fimbo na kuwajeruhi madereva wawili raia wa Tanzania kwa kuwatuhumu ya kwamba wametumia shilingi milioni 2,400,000 walizotumwa kuzipeleka Kyela kwa ajili ya kuchezeshea mchezo wa bonanza. Inadaiwa ya kwamba vijana hao badala ya kuzipeleka fedha hizo Kyela walikotumwa, wao waliamua kwenda kuzitumia Matema. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei amesema polisi wamefanikiwa kumkamata raia huyo baada ya picha ambazo zinamuonesha akiwaadhibu Watanzania hao kusambaa mitandaoni.
我的头慢慢说了。
Nimeelewa bosi. Sorry, sorry, sorry. Sorry bosi.
来来，我来。说了，说了，说了，啊？
Nimeelewa bosi, nimeelewa bosi. Nimeelewa bosi. Sorry, sorry bosi. Nimeelewa, sorry.
Happy, happy, happy，老happy，反你好老 happy，我是个老 happy 啊，我是个老 happy，
No idea. Nimeelewa, nimeelewa bosi. Nimeelewa bosi, nimeelewa. Sawa. Sawa, bosi, bosi tayari nimeelewa. Tayari nimeelewa. Sorry, sorry.
出来了，啊？
Nimeelewa bosi.
还有钱钱搞没？
Sorry, nimeelewa bosi.
对，走，
Nimeelewa bosi, sorry.